Hii ni Wasafi Media na hizi ni ripoti kutoka mkoani Iringa. Jina langu ni Shalom Robati. Mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga amewataka wananchi wa mkoa huu kutouza mazao, badala yake kuuza mazao ya ziada kutokana na kuwepo kwa uhaba wa mvua, taarifa iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini. Sendiga amewataka wananchi kufuata maelekezo ya wataalamu na kuasa wakulima kupanda mbegu zinazokomaa ndani ya muda mfupi na zile zinazostahimili mvua chache kama mahindi na mtama. Sanjari na hayo, Sendiga amewataka wananchi kutunza na kuweka akiba ya chakula kilichopo na kuacha kuuza chakula chote, badala yake wanaweza kuuza chakula cha akiba huku wakichukua tahadhari.
Mkoani kwetu. Kwanza, wakulima wapande mbegu zinazokomaa ndani ya muda mfupi na ambazo zinastahimili mvua chache kama vile mbegu za mahindi, mtama, mihogo na uwele. Wakulima wengi hizo wanazifahamu. Lakini pili, wakulima watumie mbinu za teknolojia za kilimo himilivu na kuhifadhi maji na unyevunyevu wa udongo kutokana na zile mvua chache ambazo tutakuwa tumezipata. Lakini pia wakulima wazingatie ushauri kutoka kwa maafisa ugani juu ya namna bora ya kuendesha kilimo kwa usalama wa chakula na lishe katika kipindi ambacho tutakuwa tumepata uhaba wa mvua. Wananchi kuanza kuweka akiba ya chakula kilichopo. Wasiuze chakula chote ila wauze kile chakula cha akiba tu. Kwa hiyo watakaposikia hili tangazo wajue kwamba tunatakiwa tuchukue tahadhari ili tusije tukajikuta tunaingiwa na baa la njaa katika mkoa wa Iringa. Kwa maeneo ambayo tunafanya kilimo cha umwagiliaji katika mkoa wa Iringa kama vile ukanda wa Idodi na kule Pawaga, na washauri waendeshe kilimo cha tija, yaani eneo dogo kulima kitaalamu na watumie maji machache. Pamoja na hayo pia na washauri kuangalia namna ambavyo wanaweza kurekebisha skimu mbalimbali za umwagiliaji ambazo wanatumia kule ili ziweze kuwa na tija katika kipindi hichi ambacho tutapata maji machache. Lakini zaidi wakulima watumie mvua ya kwanza badala ya kulima kwa mazoea, kwa kusubiri mvua nyingi, kwa sababu mamlaka tayari imeshatupatia tahadhari hiyo. Lakini baada ya haya basi, ningependa kutoa maelekezo kwa watu wafuatao. Kwanza natoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya, maafisa kilimo ngazi za mkoa, maafisa kilimo ngazi za wilaya, maafisa tarafa, watendaji kata na watendaji wa vijiji. Hiki ni kipindi ambacho wanatakiwa kuwa karibu sana na wanavijiji, lakini pia kwa kuwashirikisha maafisa ugani kilimo ili waweze kutoa elimu na ushauri kwa wakulima juu ya njia bora na namna bora ya kuweza kutumia kiwango hichi kidogo cha mvua ambacho tunakitarajia. Kwa nategemea timu hii ya mkoa itakuwa ni timu yenye nguvu itakayofanya kazi kwa tija katika kipindi cha muda mfupi, lakini pia kutumia vyombo mbalimbali vya redio, vyombo mbalimbali vya habari ambao viko ndani ya mkoa wa Iringa. Tuna redio kadhaa hapa ambazo zinafika mpaka mbali kabisa huko vijijini, waweze kutumia muda huo kuweza kuelimisha wananchi na wakulima, kwanza wafahamu kwamba tahadhari hii ambayo tumeipata, lakini pili kuweza kuwasaidia kuwapatia hizi mbinu ambazo tunaona kwamba katika kipindi ambacho tunatarajia mvua hizi chache waweze kuzitumia wakati tunasubiri tuweze kupata mvua za kutosha, ila zaidi wakulima kumbe kulima kwa mazoea. Kwa hiyo mvua za kwanza ndio mvua za kukimbiana nazo, lakini pia kuzingatia kama nilivyosema pale mwanzo, mbegu ambazo hazichukui muda mrefu chini ili tuweze kupata chakula cha kutosha. Tusiuze chakula wananchi wa Iringa wenzangu. Kama tunauza basi tuuze kile cha akiba, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa mwaka huu katika msimu huu tukapata mazao machache kutokana na uchache wa mvua ambazo zinategemewa kunyesha katika mkoa wa Iringa.